Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha. Sio bwana, hawa jamaa wamejipanga mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Mahela Production, hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe, ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Wote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo.
Hey! Halo. Shoga yangu itakuwa huyu ana mimba.
Huyo tayari wewe unamuonaje?
Ba.
Sina hata mimba mimi.
Una lolote unayo. Kazi ya
Mbona kama mnanisema mie? Mmeniona pale mnaanza haro tena. Ndo adabu yapo, wewe njoo tuongee wewe.
Kaka yake mtu.
Jamani kaka bwana, mimi nimechoka bwana. Kila siku.
Bwana nipe kuongea na kaka yako. Watu na kaka zao mjini.
Mdogo wangu bwana, nimepigiwa simu ya ghafla. Kule posta kuna sehemu niliapply kazi, kwa hiyo wameniambia nipeleke vyeti vyangu kwa ajili ya kupata ajira. Shida yangu ni shilingi 1000 niweze kufanyia nauli.
Kaka mimi sina hela. Yaani sio 1000 wala sio 500. Sina hela ya kukupa kakaangu, nimechoka. Wewe kila siku kiguna njia. Ukitoka huko kwa mdogo wako mara 500, mara 1000, mara 10,000, mara 5,000. Mimi sina hela kakaangu. Yaani mimi mfanya kitega uchumi chako au?
Mdogo wangu unaongea kwa nguvu mpaka wale wasikie, wakati nimekuita kukunong'oneza. Shilingi 1000 maneno yanakutoka. Kumbuka mimi kakako ni msomi na diploma na degree. Anytime nikipata ajira, haya maisha ya kuombaomba haya yatakwisha. Wewe unashindwa kujua kwamba wewe ndo mtu wa kunisaidia, nisipomuomba wewe nikamwombe nani? Na watu unao pale, wewe kushindwa kunipa mimi shilingi 1000.
Kakaangu naomba nikuulize swali. Hivi mimi na wewe nani kumsaidia mdogo wake au nani kumsaidia mwenzie? Wewe si unabii unisaidie mimi, lakini mimi kila siku kukusaidia yeye. Kaka mimi nimechoka. Kama ndo UNDUGU LAWAMA basi kwangu mimi hizo lawama zinifike. Mimi nimechoka kwa sababu yule unapenda namsuka pale hata mimi hajanipa na hata kumsuka je, sina kumsuka. Kwa hiyo unapokuja hapo unaniambia unataka hela na kama unanichanganya kakaangu, mimi sina hela.
Sio kukuchanganya. Kumbuka kakako msomi, anytime mkeka unaweza ukatiki.
Mimi nimechoka kakaangu, sina hela. Kakaangu wewe una mwili mzuri tu, haumi kusema kwamba ukifanya kazi fulani utalendemka au utakuwa haufanyi, yani upo strong.
Yaani unavonambia nina mwili mzuri, yani una maana gani?
Lakini
Yaani kwamba mimi nina mwili mzuri, maana yako ni ipi? Hebu nifafanulie.
kakaangu wewe hauumwi, sio mgonjwa, wala hauna ugonjwa wote hapo ulipo. Kwa hiyo kazi yoyote unaweza ukaifanya, lakini wewe kila ukicha asubuhi, mchana, jioni kwako mimi mdogo wako. Mdogo wangu ana shida ya buku, mdogo wangu mara 5,000. Mimi sina hela, nimechoka.
Hivi jamani, shilingi 1000 mtu unamsuka pale, naona kabisa unamsuka mtu, unashindwa kwenda kuniazimia buku pale nikaenda kwa kazi.
Hata 500 sina. Unapokuja hapo unataka buku kama unanichawia.
Na kuchawia kitu gani? Napita hapa unakula vichwa. Hey, unakula vichwa mdogo wangu, unashindwa kunisaidia mie buku. Hivi nisipokuomba wewe nikamuombe nani? Ni kipindi cha muda tu.
Kaka lakini wewe unashindwa kunitafutia.
Shemeji.
Nye shemeji.
Shemeji unaongea?
Ah, ndio hivyo hivyo bwana.
Mpaka mtaa wa pili kule na kusikia sauti yako.
Mtaa upo kimya, mchana watu wanazima maredio yao, ndio maana umenisikia huko.
Lakini mbona tunafedheshana hivi?
Ah, mzee uokoti simu, nimekupigia sana simu. Shem, pokea simu. Na mchakato kipengele cha nauli, lakini shemeji simu inaita, WhatsApp na kuona, unijibu, nikaona ngoja nije kudhalilika kwa mdogo wangu bwana.
Naomba utoke.
Na kaka wewe kila siku mimi mpaka nimechoka.
Unamchokaje kaka yako? Ningewachoka nyie msingekuwa hivyo.
Shemeji, naomba unisikilize.
Eh bwana.
Unajua hii ni fedhea sasa unayoileta katika mazingira yangu.
Ni kweli, ni kweli.
Na mdogo wako amekuwa akikulalamikia kila siku. Kila kutwa nikimwachia shilingi 1000 anakwambia kaka amekuja sijala. Kaka amekuja nimempatia. Kaka amekuja nimempatia. Hauwezi ukajitathmini kwamba ni muda na wewe wa kwenda kutafuta.
Ndio maana nimekuja kuomba buku kwa ajili ya kwenda kwa Prime masuala yangu ya kazi nikasikilize majibu. Nimeitwa shemeji, hebu nisaidie, nachelewa. Unajua unavyofuatilia mambo ya kazi, alafu nyumbani panaanza kisirili, naweza nikaikosa anytime.
Hivi ngoja nikuulize. Tangia umeanza kutafuta kazi ni miaka mingapi? Kwa hiyo shilingi 1000 moja ambazo wago unazitafuta ndo muda wa kufuatilia kazi.
Kazi unaweza ukaitafuta hata miaka 20 mzee.
Tuache hizo sasa shemeji. Cha kufanya wewe si unataka hela? Si unataka hela? Na uendelee kuwa kero?
Nauli, nataka nauli. Asio kero nauli.
Haya.
Chenchi mie sina sasa.
Peleka hiyo.
Bwana hauna nyingine kai?
Unaona sasa shemeji?
Basi bwana.
Ndio mambo yako haya.
Haya wewe. Wewe mdogo wangu acha roho mbaya, mimi ndo kaka yako, mnataka nisaidiwe na watu baki.
Kaka umezidi. Umezidi kaka wewe kila siku.
Kaka anatia hasara.
We koma wewe, we mambo ya kuhusu wewe.
Samahani kaka eh.
Wote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo.
Kaka mimi hapa nimerudishwa. Shemeji yako hataki hata kuniona kwa sababu hiyo hii tabia ya kaka. Kila nyumbani kwangu namba 1000, namba 2000, namba 3000. Kaka shemeji yako amekuwa mkali. Hataki hata kuniona, naona mabega haya.
Ila
Mimi nikiwa nikiongea naona kama mimi nawajeulia, kama mimi kiburi. Kumbe mimi nilikuwa naambia kitu kweli. Sasa madhara yake ndo haya, nimeisha tukae wote. Sasa sijui mimi mtanipeleka wapi.
atakapokuja yeye, ili swala inabidi yeye mwenyewe ndo alibebe. Akuchukue muende huko huko.
Wapi?
Twende wapi?
Wapi aende wapi? Mbona mabegi hapa, nini shida, problema?
Shemeji yako amenirudisha, hataki hata kunielewa kwa sababu tu ya wewe ulikuwa unakuja pale nyumbani, ndugu yangu naomba 500, naomba 1000, 2000. Kaniambia kwanza leo mimi na wewe basi, kwa sababu kaka yako anakunyang'anya na kutega uchumi kwangu. Kasema hataki kulea ndugu wote. Kanirudisha.
Yule ng'ombe hanijui. Bwana, chukua begi. Chukua begi twende kule akatafute sababu nyingine. Hiyo mbona sio sababu? Wewe naye mtoto wa kiume dadako anarudishwa, unacheka cheka tu hapa.
Sasa mimi nifanye nini blaza?
Unashindwa kumzuia mtu anaacha mkeo kwa sababu hiyo.
Mtu kamleta hapa, kasema arudi kwetu na sababu ni wewe, mimi nifanyeje?
Mimi kwa hiyo nsiende kwao kuwasalimia hao.
Kuna ulazima gani kwa ajili ya kwenda kuomba hela? Kuna ulazima gani blaza? Kwa nini usifanye kazi?
Kazi zipo, hizo kazi zipo.
Mbona watu wanagonga mawe huko? Wewe unashindwa kwenda kugonga mawe?
Umri huu nikagonge mawe naweza, na ugonjwa wangu naujua.
Unaona?
Haya, nawezaje kuhangaika na mawe?
Ila kuomba hela
Naweza. We, chukua begi twende we. Chukua begi twende nikapambane naye, asilete ujinga wake.
Hawezi kukubali mimi.
Hatakubali tu, mimi nitaongea naye. Simu nia yake hataki kuniona kwenye mji wake. Twende nikaongee naye, nitamalizana naye.
sio hataki. Kaka, hebu punguza kuomba basi kaka. Unatufezesha bwana mtaani bwana. Ah, wewe ukoje?
Wewe naye kelele wewe.
Wewe mtu mzima sasa.
Kachemshe uji unywe, sio unakaa unaongea ongea ujinga.
Sasa unaona mambo yako? Mimi nikakuchemshia uji kama ndo mkeo.
Twende basi ya.
Twende.
Tena mwanzo kuzozana hapo.
Sio kuzozana. Huyo mumeo kama anataka kuoa mke wa pili atafute sababu nyingine, lakini sintie mimi kwenye ubaya.
Kaka lakini sasa kama mbona unatembea haraka haraka?
Haraka haraka ukikuta kule kashaoa, twende uwai nyumba yako hiyo.
Anaoaje? Kaka lakini kaka wewe umezidi kaka, tabia uache. Mimi kaka kila siku kaka mimi nimechoka kila siku.
Jichangamshe ne wewe mdogo wangu leo unaachikaje kiboya boya, changamka ingia kwenye mfumo.
Atoni. Kaka bwana ulizidi bwana.
Ukiwa kama mwanaume mwenzangu, unajua mtu anaweza akawa anafanya makosa lakini ukawa hujui kwamba unafanya makosa. Shemeji, imenisikitisha sana. Huyu kumkuta nyumbani na begi, umemrudisha nyumbani. Sababu ya kumrudisha haiti mie nimekuwa kikwazo katika familia yako. Ulipofikia ni mbali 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 sana. Swala la kumwacha mke wako kwa sababu mie tu nakuja kumuomba hela, lengo langu lilikuwa sio baya. Lengo langu lilikuwa ni kupambana na yeye, ni mdogo wangu. Sikuona baya lolote. Mimi ninachokiona nimemrudisha mkeo kwanza ni matusi. Kumrudisha nyumbani na mabegi ni matusi. Majirani wataniangaliaje mimi kwamba mimi nimevunja ndoa ya mdogo wangu?
Kwa hiyo sasa hivi ndo naona fedhea. Ulivyokuwa unakuja kila siku naomba shilingi 1000, 2000, 3000, mimi ninamwachia mke wangu hela ya matumizi. Badala ya yeye kusema kwamba ajihudumie apate chochote cha kupika ndani, ukija unataka ukusanye. Kwani huyu amekuwa ATM?
Sikutegemea kama shemeji yangu unaweza kufikia hatua hiyo. Roho ya ajabu, nisipokuja kuomba msaada kwenu nikamuombe nani? Mimi nimekuja hapa nimemrudisha mkeo. Sogea huko. Kweli nimegundua ile kauli inayosema maskini asalimii. Maskini ukienda kumsalimia tajiri anajua unamuomba hela. Basi mimi niseme hivi, chukua mke wako. Hamtaniona katika mji wenu. Kama ni salamu nitapiga simu, kama kuna jambo kubwa, kuna mgonjwa, kuna msiba nitakuja, lakini hapa sitakanyaga tena.
Mume wangu, lakini naomba unisikilize.
Shemeji,
Kama kaka ameshasema ametubu hayo mambo mengine, kwa nini sasa mnafika mbali mpaka anazila? Kwa hiyo unajua mimi ni kakaangu ndio huyo alobakia. Sina kaka mwingine, kakaangu yule ni mdogo, huyu ndo kakaangu mkubwa. Kwa hiyo sasa unapomwambia huyu asiye anakuja hapo nyumbani au huyu asije hapo nyumbani, mimi nitaishije? Sasa mimi kuna umuhimu gani wa kurudi tena hapa?
huyu kaka yako amelichukulia tofauti. Shemeji, katika jamii tuliyopo sasa hivi, wewe unatakiwa uwe msaada kwetu na sisi tuwe msaada kwako. Kwa hiyo ni muda wa kusema kwamba tukae tulijadili ni namna gani wewe unaweza ukajipambanua. Kwa hiyo mimi leo nikikwama na wewe maisha yako yamekwama. Shemeji, unatakiwa ujitambue. Wewe ni baba tayari, unaweza kusimama kama baba mwenye kutafuta katika familia. Simama tusaidiane. Sasa unavyosusa unasema kwamba hautaki kukanyaga katika mazingira haya, unakuwa unamaanisha nini? Shemeji, unatakiwa upige moyo konde. Unatakiwa uangalie ni muda wa kutafuta. Je, sisi tukipata tatizo tutasaidiwa na nani?
Aha. Basi nyie kama mie nimekuwa kero, nipeni mtaji.
Sasa si unaona shemeji, hilo ndio ulikuwa umelibakiza.
Mie mkinipa mtaji hata leo. Nipeni mtaji. Kama mmechoka kunipa samaki, nipeni nyavu nikavue mwenyewe. Nije lini?
Nitalijadili na mke wangu. Kwa hiyo cha kufanya hata kesho njoo tulijadili na tupate kiasi unachokihitaji uweze kujikwamua kiuchumi. Lakini masuala ya kuombaomba baba, inatia aibu.
Wote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge UNDUGU na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani.